Wa Global TV, tupo katika jiji hili lililopo hapa Algeria ambapo Young African wanacheza mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger. Wenyeji wao wapo hapa na wao wapo katika hoteli hii kubwa na nzuri inaitwa Legacy Luxury Hotel. Anaweza kuonyesha kameramani wangu siku ya leo. Lakini pia kwa upande huu, hii ndio basi ambayo Young African wanalitumia leo kwenda uwanjani, ikimaanisha kikosi cha wachezaji wote ambao wapo katika kwenda kwa ajili ya mazoezi siku ya leo. Lakini pia basi hili nambeba pia kocha Nasreddine Nabi hapa kumpeleka uwanjani kwa kikosi chake kwa ajili ya mazoezi, lakini pia press conference kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari. Kocha na nahodha wa Young Africans wanazungumza na waandishi wa habari hapo baadaye kutuambia maandalizi ya mchezo huu wa fainali. Kombe kesho liko uwanjani. Lakini pia upande huu unaweza kuona maafisa mbalimbali wa CAF wakiendelea na shughuli zao za kiutaratibu. Lakini pia ndani kule tumejulishwa kuwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Daktari Pindi Chana yupo pia anazungumza na viongozi wa Young African, wachezaji na kocha mkuu Nabi. Ni kikao ambacho kimewekwa private kidogo kutokana na kile ambacho wanakiita hamasa kwa ajili ya wachezaji, kuzungumza na wachezaji katika mchezo huu ambao umebeba picha ya Tanzania, umebeba taswira na bendera ya Tanzania katika mchezo huu. Kila la heri Young African, kila la heri Tanzania. Tuko hapa kuwakilisha wale wote ambao wapo nyumbani. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Farhad Kilango. Ametisha.
Shoprite.